Beijing imeieleza Marekani kwamba haipaswi kupeleka ndege zake katika eneo la bahari yake, hasa katika anga lake. Hii ni kutokana na kile kilichotokea siku za hivi karibuni, iligonga ndege ya upelelezi ya jeshi la wanahewa la Marekani katika anga la kimataifa juu ya bahari ya kusini ya Uchina. Hata hivyo, Beijing imetoa jibu malalamiko kutoka kwa Marekani kuhusu kuizuia ndege hiyo na kutokea kwa hatari ya kivita kati ya nchi hiyo ya Uchina pamoja na Marekani. Tukio hilo linaongeza mvutano wa kijeshi, kidiplomasia na kiuchumi kati ya nchi hizo kuhusu uungaji mkono wa Marekani kwa Taiwan inayojitawala yenyewe. Kukataa kwa China kushiriki katika mazungumzo kati ya majeshi yao na Beijing, lakini pia kuruka kwa puto linaloshukiwa kuwa la ujasusi juu ya eneo la Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Uchina, Mao Ning, aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa kila siku, amesema kwamba China itaendelea kuchukua hatua inazoona ni muhimu ili kulinda uhuru wake. Marekani inapaswa kuacha mara moja uchochezi huu hatari, Mao alisema. Kamandi ya Indo-Pacific ya Marekani ilitaja hatua za ndege ya Uchina kuwa ujanja wa uchokozi usio wa lazima na kuongeza malalamiko kwamba jeshi la Uchina limekuwa na fujo zaidi katika miaka 5 iliyopita na kuzuia ndege na meli za Amerika katika eneo hilo. China imesema kwamba inamiliki bahari ya China Kusini kwa ujumla wake, madai ambayo hayatambuliki kimataifa na kupingwa moja kwa moja na mataifa ya pwani, hasa Ufilipino, Vietnam, Malaysia. Lakini katika taarifa ya Jumanne ya wiki hii, jeshi la Marekani limesema rubani wa ndege ya kivita ya China ya aina ya J-16 aliruka moja kwa moja mbele ya pua ya ndege yao ya RC-135 ikifanya operesheni za kawaida katika anga la kimataifa Ijumaa iliyopita. Mawasiliano ya kijeshi kati ya pande hizo mbili yamepungua katika miaka hivi karibuni, huku kukiwa na kuzorota kwa historia kwa mahusiano ya kiserikali, hata kama ikiwa ni pamoja na biashara na mabadilishano ya kibinafsi yanabaki kuwa na nguvu, hali inayozidi kuzorotesha matarajio ya kupunguzwa kwa mivutano. China inasema mkuu wake wa ulinzi hatakutana na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin wakati watu hao wawili watahudhuria mkutano wa usalama huko Singapore leo Ijumaa. Austin ameratibiwa kuhudhuria mazungumzo ya Shangri-La siku ya Jumamosi, huku waziri wa ulinzi wa China Jenerali Li Shangfu atazungumza kwenye mkutano huo siku ya Jumapili. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema siku ya Jumatano kwamba tukio hilo la ndege limeonyesha ni kwa nini ni muhimu kwa Marekani na China kudumisha mazungumzo katika ngazi ya juu ili kuzuia mawasiliano mabaya na kuepuka hesabu zisizo sahihi ambazo zinaweza kusababisha migogoro. Amesema inasikitisha kwamba Beijing inakataa ombi la Austin la kutaka kukutana na waziri wa ulinzi wa Uchina. Nadhani inasikitisha kwa nini ni muhimu sana kwa kuwa na njia ya kawaida za mawasiliano ikiwa ni pamoja na kati ya mawaziri wetu wa ulinzi, Blinken alisema katika mkutano na waandishi wa habari mwishoni mwa mkutano wa biashara na teknolojia wa Umoja wa Ulaya na Marekani. Akiwa Luleå, Sweden. Kama tulivyosema mara kwa mara, wakati tuna ushindani wa ukweli na Uchina, tunataka pia kuhakikisha kuwa hiyo haingii kwenye mzozo, na hatua muhimu zaidi za kuanzisha ni njia za kawaida za mawasiliano. China kwa upande wake imesema Marekani inawajibika kikamilifu kwa kuvunjika kwa mawasiliano, lakini haijatoa sababu hadharani. Likiwa na jeshi lake la ukombozi wa watu kama jeshi kubwa zaidi duniani lililosimama ambalo linajibu moja kwa moja kwa chama tawala cha kikomunisti, China mara kwa mara imetoa changamoto kwa ndege za kijeshi kutoka Marekani na washirika wake katika bahari ya kusini na mashariki mwa Uchina, lakini katika mlango bahari wa Taiwan unaunganisha pande hizo mbili. Tabia kama hiyo ilisababisha mgongano wa angani wa mwaka 2001 kati ya mpiganaji wa Uchina na ndege ya uchunguzi ya jeshi la wanamaji la Marekani, ambapo ndege ya Uchina ilipotea na rubani kuuawa. Katika taarifa iliyotolewa wiki hii, amri ya Indo-Pacific ilisema Marekani itaendelea kurusha ndege zake na pia itaendelea kusafiri na ndege zake, ingawa China imesema kwamba haitaruhusu kuiona Marekani ikiendelea kurusha ndege zake katika anga hilo, ikisema kwamba eneo hilo ni eneo la Uchina. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia Kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein.